Familia za vijana waliofariki baada ya kutumia dawa za kulevya walizonunua kupitia mtandao wa kijamii wa Snapchat na mitandao mingine ya kijamii waliandamana siku ya Jumatatu hadi kwa kampuni za teknolojia wakidai haki. Sam Chapman, mmoja wa kundi lililofanya maandamano siku ya Jumatatu mbele ya makao makuu ya Snapchat mjini Santa Monica, America, alisema kuwa mwanawe alifariki Februari mwaka 2021 baada ya kumeza kidonge alichonunua kupitia Snapchat kilichokuwa na dawa ya kulevya aina ya fentanyl.
My son
Mwanangu alikuwa chumbani kwake wakati wa mechi ya Super Bowl na sote tulifikiri kwamba kila mtu alikuwa salama nyumbani.
Sunday, safe and sound
Hivi tulipoingia chumbani kwake baada ya kupata chakula cha mchana, tukampata amekufa sakafuni.
walked in about an hour after feeding him lunch and found him dead on the floor.
Mwanawe Sami angesherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 18 wikendi iliyopita. Chapman alielezea tukio la kutisha la kumkuta mtoto wake akiwa amefariki sakafuni katika chumba chake cha kulala baada ya kupaliwa na matapishi yake yeye mwenyewe. Kati ya vifo 100,000 vilivyotokana na dawa za kulevya vilivyorekodiwa mwaka jana nchini Amerika, asilimia 70 vilisababishwa na sumu ya fentanyl ambayo sasa ndiyo chanzo kikuu cha vifo vya Wamarekani wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 45, kulingana na makundi yanayounga mkono maandamano hayo.
So there was
Kulikuwa na muuzaji wa madawa ya kulevya kwenye Snapchat ambaye aliwasiliana na mtoto wetu na kumwonyesha orodha ndefu ya madawa ya kulevya kwenye picha na akamwambia anaweza kumletea dawa hizo.
pictures and colors.
Na hivyo ndivyo alivyopatana na mtoto wetu na akamletea dawa hadi nyumbani kwetu baada ya sisi kulala.
Son then delivered home after we were asleep.
Kama wanafamilia wengine wa waathiriwa, Chapman anatoa wito kwa Snapchat na mitandao mingine ya kijamii inayolenga vijana kuchukua hatua kali dhidi ya uuzaji wa dawa za kulevya kupitia mitandao hiyo.
Snapchat is the new
Snapchat inatumiwa na wauzaji wa dawa za kulevya.
do.
Wao ndio wauzaji wapya wa halaiki.
They're the new mass murderers.
Na watoto hawa wanapataje mamilioni haya ya tembe bandia ambazo zimesafirishwa hadi Amerika kutoka Mexico?
And how do these kids get millions of fake pills that have been shipped into the United States from Mexico?
Wanazipataje? Lazima ni kupitia mitandao ya kijamii.
How do they get them?
Mitandao ya kijamii itafanya maduka makubwa ya dawa kuonekana kama si kitu.
It's going to be through social media. Social media is going to make Big Pharma look like nothing.
Lakini Chapman alisema zana zilizopo sasa hazifanyi kazi kwa sababu wafanyabiashara hutumia emoji na maneno ya msimbo ambayo hajazuiwa na mitandao hiyo ya kijamii. Kundi la waathiriwa wa dawa haramu linadai sheria ya Marekani isasishwe ili mitandao ya kijamii iwajibike kwa chochote kile kinachowapata watumiaji wake kwenye majukwaa hayo. Maureen Medza, Mwanzo TV.